القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadu bihi qawlan wa fi'lan wa adlan wa ihsana. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutawaletea kuhusiana na sera au mwenendo wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akipenda Allah subhanahu wa taala tutawaletea mfululizo wa sera za maswahaba mbalimbali, takriban maswahaba kama 10 mpaka 15 tukipata fursa. Kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutamzungumzia swahaba Abdullahi ibni Abbas. Abdullah ibni Abbasi radhiyallahu anhu, habrul umma au hibrul umma, yani mwanachuoni wa umma huu. Na kitabu ambacho nitakitumia katika kuelezea sera ya swahaba huyu ni cha Adukturu Abdurrahmani Aftilbasha. Huyu mwanachuoni ni Mhindi, huyu mwanachuoni huyu ni Mhindi. Katika kitabu chake Suwarun min Hayati Sahaba ambacho kina mijeledi 8, kwa mjaladi al-awwal, mjaladi wa kwanza mpaka mjaladi wa 8. Humo mna sera za maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikianza na huyu sahaba Abdullahi ibni Abbas radhiyallahu anhu, anasema innahu fatal kuhuli lahu lisanun saul wa qalbun aqul. Maneno ambayo amemwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwamba innahu fatal kahuli au fatal kuhuli, hakika huyo Abdullah ibn Abbas ni kijana mzee kwa namna ya uwerevu wake na ufahamu wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia. Akasema lahu lisanun saul, ana ulimi unaopenda kuuliza sana, wa qalbun aqul, na moyo wenye kufahamu mambo makubwa. Ndugu zangu, huyu kwa Abdullah ibn Abbas anasema ulida ibn Abbasi qabla alhijrati bi thalathi sanawat, amezaliwa Ibn Abbas kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 3. Kabla Mtume hajahama miaka 3 nyuma ndiyo amezaliwa Ibn Abbas. Walamma tuufia Rasulu salawatullahi wasalamu alayhi, zamani alipofishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas kana lahu 13 sana faqat, alikuwa Ibn Abbas ana miaka 13 wakati Mtume anakufa. Ibn Abbas ana miaka 13. Wa ma dhalika faqad hafidha lilmuslimin an nabiyihim 1600 au 660 haditha athbataha al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima. Anasema pamoja na hayo ni kwamba alihafidhi kwa manufaa ya Waislamu wote kutoka kwa mtume wao hadithi 1660, 1660, hadithi 1660 ambazo wamezipokea maimamu wawili hawa Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Walamma wadatuhu ummuhu, zamani alipomzaa mama yake, hamalatuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimbeba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahannakahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsugua biriqihi, kwa mate yake. Fakana awwala ma dakhala jawfa riqu nabii almubaraku tahiru, anasema kikaa kitu cha kwanza kabisa kuingia katika tumbo lake ni mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mnavyofahamu kwamba sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amehimiza mtoto anapozaliwa basi ni kwamba asuguliwe katika ile siku ya saba, asuguliwe na kitu kitamu kama vile tende au asali. Sasa yeye Ibn Abbas cha kwanza kabisa kilichoingia katika tumbo lake yalikuwa ni mate ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadakhalat mahu taqwa wal hikma, yakaingia pamoja na yale mate, ikaingia pamoja na yale mate taqwa na hikma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma hakika amepewa kheri nyingi. Ndugu zangu, na Ibn Abbasi anasema wayakunu radifuhu idha azama ala safar, na wakati alipokuwa amekuwa mkubwa na anakuwa ndiyo mtu ambaye anaongozana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongozana naye pamoja akiazimia safari. Hatta ghada lahu kadhillihi, hatta ghada lahu kadhillihi yasiru maahu annasara, mpaka akaroka kwamba yeye ni kama vile kivuli chake ambacho anakuwa nacho sehemu yoyote anapokwenda. Waislamu, kwa hakika huyu ndio Ibni Abbas tunayemweleza hapo, ni sahaba Ibni Abbas. Anasema vile vile safari moja, walamma hamma bisalati ashara ilayya, anasema safari moja hamma Rasul sallama alayhi bilwudhui dhata marratin fama asra an a'adattu lahu almaa fasurra bima sanatu. Ibn Abbas mwenyewe anasema kwamba alikusudia Mtume sallama bilwudhui dhata marratin, alikusudia Mtume kutawadha mara moja hivi, basi nikafanya haraka sana nikamwandalia maji, basi akafurahi sana kwa kile ambacho mimi nimekifanya. Walamma hamma bisalat, zamani alipokusudia Mtume kuswali, ashara ilayya an aqifa biizaihi, akaniishiria mimi nije nisimame uelekea wake. Fawaqaftu khalfahu, mimi nikasimama nyuma yake. Falamma intahati salatu, zamani ilipomalizika swala, basi mala alayya waqala, akapondokea kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, akainamia upande wangu na akaniambia, ma manaka an takuna bizai ya Abdullah, ni kitu gani ambacho kimekuzuia kusimama uelekea wangu? Tusimame swafu moja, tusimame sawa sawa pamoja na mimi. Ukwambie Ibn Abbas uje ukae hapa. Kwa nini baadaye ukaswali nyuma? Kitu gani kimekufanya wewe ukaswali nyuma wakati nimekwambia tuswali tukiwa tumelingana? Fakultu, nikasema, anta ajallu fi aini wa a'azzu min an uwazika ya Rasulullah. Farafa yadayhi ila samai wa qala allahumma atihi alhikma. Anasema nikamwambia, wewe ni mtukufu sana katika macho yangu na wewe ni mtukufu sana kwangu mimi, haiwezekani mimi kusimama nikawa nimelingana na wewe ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi kutokana na hikima hiyo na ufahamu huo, anasema akanyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam juu, akasema, akamwombea dua, akasema Allahumma atihi alhikma, ewe Mwenyezi Mungu mpe hikma. Waqad istajaba Allahu da'wata nabiyihi alayhi salatu wassalam, hakika alijibu dua ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faata alghulama alhashimiya min alhikmati ma faqa bihi asatin alhukama, anasema hakika alijibu Allah subhanahu wa ta'ala dua ya mtume wake, akampa huyu kijana wa Kihashimi Katika hikma ambazo amewashinda asatinul hukama, ay akabirul hukama, wale wakubwa watu wa hikma. Haya, kwa hiyo hayo ndiyo mambo na hiyo ndiyo sera ya huyu Ibni Abbasi. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu sahaba ni sahaba ambaye amekusanya vitu vingi sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema waqad salaka alfata Abdullah ibn Abbas ila alilmi kulla sabilin wa badala min ajli tahsilihi kulla juhudin, hakika alifuata huyu kijana ambaye ni Abdullah ibn Abbas ila alilmi kulla sabilin, alifuata ilmu kwa kila njia. Baada ya Mtume Muhammad sallam kufa, basi aliwafuata maswahaba wa Mtume sallam ambao wamekusanya ilmu, akaenda kuikusanya na ilmu hiyo kwa juhudi kubwa kabisa. Alisafiri katika maeneo mbalimbali. Kila sahaba aliyesikia kwamba ana ilmu fulani, ana fani fulani ya ilmu, basi ni kwamba yeye alimfuata na akaenda akachukua. Anasema faqad dhalla yanhalu min ma'ini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mamtaddat bihi alhayatu falamma lahiqa ar-rasulu al-karimu bijiwari rabbih ittajaha ila al-baqiyati al-baqiya min ulamai as-sahaba wa tafiqa ya'khudhu minhum wa yatalaqa anhum. Haddatha عن نفسه قال: كان إذا بلغ الحديث عند رجل من صحابة رسول الله أتيت باب بيته في وقت قيلولته وتوسدت ردائي عند عتبة داره فيصفي علي الريح من التراب ما يصفي ولو شئت أن أستأذن عليه لأذن لي. Anasema huyu sahaba, faqad dhalla yanhalu min ma'ini Rasulullah sallam, hakika alikuwa qad dhalla, hakika amekuwa yanhalu min ma'ini Rasul, anakunywa ay yashrabu, katika alikuwa anakunywa katika chimbe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ilmu. Muda wa uhai wake ni kwamba yeye alikuwa anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu baadaye akawa analala katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ule ambao kwamba alikuwa Mtume amepumzika. Halafu anachukua kishali chake anakiweka mto kwenye kizingiti cha mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unampiga upepo pale, basi na mchanga unamwagikia. Basi baadaye Mtume Muhammad sallam akiamka anamwambia, kwa nini unalala hapa, si ungenigongea? Akamwambia, hapana, mimi nimekusudia kukaa hapa kukusubiri ya Rasulullah. Wa innama kuntu afalu dhalika liutayiba nafsa, nilikuwa nafanya haya ili nirutubishe, nifanye nzuri nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aone juhudi zangu namna nilivyokuwa ninataka kujua baadhi ya mambo. Kwa Waislamu, huyu sahaba huyu katika sera zake ni kwamba anasema wa innama kuntu afalu dhalika liutayiba nafsahu, hakika si mengineyo nilikuwa nafanya hayo ili nitengeneze nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharaja min baitihi raani ala hadhihi alhal, na akitoka nyumbani kwake ananiona nikiwa juu ya hali ile. Wakala, na anasema Mtume, yabna ammi rasulillah, ewe mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma jaa bika, kitu gani kimekuleta hapa? Hala arsalta ilayya faatika, kwa nini usingenitumia ujumbe mimi ukaniletea mtumwa kwamba unaniita nikujie? Fa aqulu, nasema na mimi ninasema, ana ahaqu bilmajii ilaika, mimi ndio mwenye haki ya kukujia wewe. Fal ilmu yu'ta wala yati, ilmu inafuatwa bwana wala haiji. Thumma as'aluhu anil hadith, kisha namuuliza Mtume kuhusiana na hadithi fulani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sera ya huyu sahaba Ibn Abbas. Baadaye huyu sahaba akawa ni mwanachuoni mkubwa, Anasema walamma iktamala libni Abbas ma tamaha ilayhi min alilmi tahawwala ila muallimin yuallimu nnasa fa asbaha baituhu jami'atan lilmuslimin. Zamani ilipokamilika kwa Ibn Abbas, umri sasa umekuwa ni mkubwa kidogo, basi ni kwamba watu wote wakaelekea kwake kwamba yeye ni mwalimu sasa anawafundisha watu. Basi fa asbaha baituhu, ikawa nyumba yake jamiatan, ikawa ni college, ikawa ni high school, ni chuo kikuu. Nyumba ya Ibn Abbas ikawa ni jamiatan lilmuslimin, ni chuo kikubwa cha Waislamu. Naam, asbaha jamiatan bikulli ma taanihi hadhihi alkalima fi asrina alhadith, wa kullu ma baina jamiati Ibn Abbas wa jamiatina min farqin huwa anna jamiati alyawma yuhshadu fiha asharatu alasatidha wa ahyana almiat, amma jamiatu Ibn Abbas faqad qamat ala aktafi ustadhin wahidi huwa Ibn Abbas nafsuhu. Anasema hakika imekuwa nyumba ya Ibn Abbas kuwa ni chuo kikuu, na kwa kila kitu ambacho mnaona kwamba kinakusanywa leo katika vyuo, basi hakishindi chuo cha Ibn Abbas. Kwa sababu gani? Vyuo vya kisasa utaviona vinakusanya asharatul asatidha, makumi ya walimu. Chuo kimoja kina makumi ya walimu, wa ahyanan almiat, na wakati mwingine kinakusanya mamia. Wa amma jamiatu Ibn Abbas, ama college ya Ibn Abbas, faqad qamat ala aktafi ustadhi, wa hakika imesimama kwa kutosheka na mwalimu mmoja, huwa Ibn Abbas, nayo ni Ibn Abbas. Kwa hiyo huyo ndiye Ibn Abbas. Na wakati fulani Ibn Abbas alikuwa watu katika wakati wake wanakwenda kwake mamia na maelfu, mpaka kiasi kwamba mmoja anasema tumekuwa tunaziona njia zimejaa watu, watu wanasongamana kwa sababu ya kwenda kuuliza masala mbalimbali. Hata wakati fulani anatawadha, kesha anapewa habari na wanafunzi kwamba watu wamejaa hapo nje, basi kesha anakaa vizuri katika sehemu yake ya kufutu masala, sehemu yake ya kusomeshea. Basi anamwambia ukhruj wa qul lahum man kana yuridu an yasala anil qur'ani wa hurufihi falyadkhul. Anamwambia mtumishi wake, mwanafunzi wake kwamba toka hapo nje uwaambie waliokuja, yoyote ambaye anataka kuuliza kuhusiana na masala ya Qur'ani na herufi zake na aingie. Anasema fakharatu faqultu lahum, nikatoka nikawa nawaambia wao. Basi fadakhalu hatta malau lbaita walhujura, wakaingia mpaka kiasi kwamba wakajaa katika nyumba na vile vyumba. Fama saaluhu an shay'in illa akhbaruhum bihi, anasema fama saaluhu, hawajamuuliza an shay'in, kuhusiana jambo lolote, illa akhbarahum bihi, isipokuwa anawapa habari. Wazadahum mithla ma saalu anhu wa akthara, na huzidisha zaidi ya mfano wa kile ambacho wamekiuliza, wanapewa vitu vingi zaidi kuliko vile ambavyo wameviuliza. Thumma qala lahum, kisha anawaambia tena, afsihu tariqa, hebu toeni njia, liikhwanikum, kwa ndugu zenu. Fakharaju, wakawa wanatoka. Thumma qala li, kisha akaniambia tena, ukhruj, toka, faqul, waambie, man arada an yasala an tafsiri lqurani wa taawilihi falyadkhul, anayetaka kuuliza kuhusiana na tafsiri ya Qurani na taawili yake na aingie. Basi nikatoka nikawa nawaambia. Basi wasema fadakhalu hatta malau lbaita, wakaingia mpaka wakajaa nyumba, walhujra, katika vyumba. Fama saaluhu an shay'in illa akhbarahum bihi, hajawauliza kitu chochote, hawajamuuliza kitu chochote isipokuwa wanapewa habari, anawapa habari. Wazadahum mithla ma saaluhu anhu wa akthara. Thumma qala afsihu tariqa liikhwanikum, kisha anawaambia tena toeni njia kwa ndugu zenu. Watu wanaingia, kila anayetaka fani yoyote anaingia kwa Ibni Abbas. Kwa ndugu zangu, hayo kwa leo tuishie hapo. Hayo ndiyo ambayo kwamba yanayofungamana na sahaba mtukufu Ibni Abbasi radhiyallahu anhu. Tutakuja kuendelea tena katika Siku nyingine. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa minkuna wa ila liqa.